Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto umemwona malaika katika mazingira yale ya njozi. Malaika huyu anaweza akawa amekuja kwa njia tofauti, ama unaweza ukawa tu umemuona akajitokeza kwenye mazingira yako ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii ni ishara ya kuwepo kwa nguvu ya kiroho ambayo inakulinda wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kumshukuru sana Mungu pindi ambapo kunakuwa na nguvu ya kiroho ambayo inakulinda, lakini pia inakuhakikishia usalama wa maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta katika mambo mengi sana ambayo unayafanya ama kushiriki yakawa yanakwenda vizuri, lakini pia yakawa na matokeo chanya pindi ambapo utakuwa umepitiwa na ndoto kama hii kwa kipindi fulani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wakati mwingine unafanya jambo kwa kiasi kidogo sana, lakini pia linaenda linakuwa kubwa zaidi. Hii ni ishara nzuri sana ya kwamba maisha yako yapo katika hali ya ulinzi, lakini pia upo salama dhidi ya kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia hii inaashiria kwamba kuna nguvu ya kiroho ambayo ipo kukuhakikishia wewe ulinzi, lakini pia na usalama wako katika kila jambo ambalo unalifanya, lakini pia katika mazingira tofauti ambayo kimsingi unakuwa ukishiriki. Lakini pia huashiria kwamba hata kama kila kitu ambacho unakuwa unakifanya kinakuwa labda hakiko sawa ama hakijaenda vizuri, hii haimaanishi kwamba kitadumu hivyo, bali kuna uwezekano mkubwa sana wa hicho kitu kuweza kukaa sawa, lakini pia kuweza kurekebika. Kwa hiyo inatakiwa uweze tu kumshirikisha Mungu, lakini pia ni vyema ukazidisha maombi katika jambo lako ambalo unakuwa unalifanya, kwa sababu mambo haya ambayo yanakuwa yanaashiria mwanzoni kutokwenda sawa ama kwenda kinyume, ni kwamba hapo mbeleni yana nafasi kubwa sana ya kuweza kubadilika. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo ambalo utashindwa kuweza kulimanage, ama tunasema sio jambo ambalo kimsingi utashindwa kuweza kulihimili, bali unakuwa na uwezo, lakini pia nguvu ambayo unakuwa umepewa, unaweza ukahimili hilo jambo, lakini bado unaweza ukafanya vizuri katika hilo jambo ambalo kimsingi linaweza likawa limejitokeza ama limeashiria kutokwenda sawa. Kwa hiyo inachotakiwa ni kumshirikisha Mungu, muombe Mungu, lakini pia weka imani katika kitu ambacho unakifanya, bado una nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia hii huambatana na ishara ya kwamba kitu ambacho unakifanya basi wapo watu ama lipo jicho ambalo kimsingi linakutazama. Kuona ishara ya malaika kwenye njozi yako, hii ni ishara kubwa ya kwamba kuna mtu ama kuna jicho ambalo lipo linakutazama wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni mwalimu, ama wewe unaweza ukawa ni mtu ambaye kimsingi wengine wataweza wakawa wanajifunza kutokea kwako, ama licha ya hivyo kile kitu ambacho unakifanya kinaweza kikapokelewa vizuri machoni pa wengine na kikawa ni kitu bora ama kikawa ni kitu ambacho kikafanya vizuri. Kwa hiyo usisite, usiogope, endelea kufanya zaidi na zaidi. Mimi nizidi tu kukutia moyo kwamba Mungu yuko upande wako, bado anaendelea kushirikiana na wewe na bado anafanya kazi na wewe. Kwa hiyo usikate tamaa pindi ambapo umeona kuna njozi nzuri ambayo ndani yake kuna malaika. Sio kila mmoja anaweza akapata njozi ya namna hii. Hizi njozi ni adimu sana za kuweza kuona malaika katika mazingira yale ya ndoto. Sio ndoto ambazo kila mmoja anaweza akaota. Hizi zinakuwa zinaashiria mambo makubwa sana, na hii tutaweza kuona hata katika Biblia pindi ambapo Abraham lakini pia Yakobo alivyoweza kukutana na malaika sehemu ambayo kimsingi Abraham alitangulia kuweza kujenga madhabahu ya Mungu pale ambapo paliitwa Penueli. Na sehemu hiyo kimsingi ilikuwa ni sehemu ya makutano ya malaika pamoja na binadamu, ama tunasema ndio sehemu ambapo malaika aliweza kukutana na huyu Abraham, lakini pia akaja kukutana Yakobo. Kwa hiyo utaweza kuona haya mazingira kwamba baraka nyingi ama vitu vingi ambavyo vinaashiria mafanikio ama ukubwa fulani huwa vinakuwa na matukio ya kiroho zaidi. Kwa hiyo ukiweza kuona kuna malaika, tambua kwamba hata sehemu ambayo upo, ambayo unaishi, inaweza ikawa ni salama zaidi, lakini pia hiyo sehemu inaweza ikawa labda tayari kulikuwa kuna malango ya kiroho ambayo kimsingi yalishawahi kuwepo hapo miaka na miaka iliyopita. Kwa hiyo pengine kuna mlango wa kiroho ambao Mungu yuko hapo anapitisha vitu kupitia malango hayo, lakini pia wewe umebahatika Kuweza kupata hiyo nafasi ya kuwa katika malango hayo. Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa uweze kuweka imani, fanya vitu katika hali ambayo inakuwa ya kujiamini, lakini pia hii ni ishara nzuri na njema kabisa kwamba mambo yako yatakwenda kukaa vizuri ama mambo yako yatanyoka. Kwa hiyo inachotakiwa tu ni wewe kuweza kujiamini, lakini pia muamini Mungu zaidi katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa Yaani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.